Chezaris wenyewe wanasema.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Kayungilo TV, tupo katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, Tanzania, ambapo leo ni maadhimisho ya miaka 50 ya kilele cha Baraza la Usalama Barabarani, ambapo maadhimisho haya ya kitaifa yamefanyikia hapa Dodoma katika uwanja huu wa Jamhuri, na sisi Kayungilo Media tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa mengi zaidi ambayo yanaendelea katika uwanja huu wa Jamhuri jijini Dodoma, Tanzania.
Asanteni sana. Naona kwa mujibu wa orodha tulionayo, naomba hiyo ndio picha ya mwisho, maanake sijaambiwa vinginevyo.
Mimi ni Magozi, nipo hapa kwa ajili ya kukupa mengi zaidi.
Wakati huo Msechu, naomba.
Maadhimisho haya ambayo yanafanyika kila mwaka, tumeambiwa mwaka huu yanabeba kauli mbiu inayosema endesha salama, fika salama. Na hii kauli mbiu ni nzuri sana, inatutaka sote kuzingatia haja ya kuweka usalama mbele kila tunaposafiri ili tuweze pia kufika salama. Ni kauli mbiu ambayo inalenga kupambana na ajali mbaya za barabarani katika taifa letu kwa kumtaka kila mmoja wetu kuchukua tahadhari na kuwajibika ipasavyo anapotumia barabara. Ndugu wananchi, shauku yangu ni kuona tunayatumia maadhimisho haya ambayo nimefahamishwa kuwa yanaenda sambamba na kutimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani yawe kichocheo cha uwajibikaji wetu tunapokuwa barabarani. Nawapongeza sana Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kwa kutimiza miaka 50. Lakini kiu yangu pia ni kuyafanya maadhimisho haya tukumbushane juu ya umuhimu wa kutambua na kuthamini usalama wetu, usalama wa wenzetu na usalama wa vyombo vyetu pamoja na miundombinu ya usafiri kila tunapokuwa barabarani. Napenda pia niwapongeze na kuwashukuru wadhamini na wote walioshiriki kwenye maonesho pale kwenye mabanda niliyotembelea, lakini pia wale walioshiriki maandamano ya vyombo vya moto. Sijawasahau wananchi wote wa Dodoma mlioko hapa ndani, lakini na wale wengine wote wanaofuatilia tukio hili kwenye vyombo vya habari. Ninawaomba mje kwa wingi kutembelea maonesho haya, yana mafunzo makubwa sana juu ya namna ya kuimarisha usalama wetu barabarani. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ili tuweze kupata manufaa ya maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, ni lazima tuache kuyafanya maadhimisho haya kuwa ya kimazoea. Yatupasa tulenge zaidi kubadili fikra na mwenendo wetu tuwapo barabarani kwa kutuelimisha kuepuka ajali na kutumia barabara kwa usahihi. Imethibitika kuwa takriban 76% ya ajali nchini, kwa maelezo tuliyopata kwa IGP hapa, husababishwa na makosa ya kibinadamu ambayo yanajumuisha uendeshaji hatari, uzembe wa madereva wa magari au waendesha pikipiki, uzembe wa abiria, watu waendao kwa miguu kutokuwa makini wanapovuka barabara, mifugo isiyochungwa na inazurura hovyo, na madereva kujaribu kupita magari mengine bila uangalifu au kuzingatia sheria. Na hii ina maana kuwa endapo umakini na weledi katika matumizi ya barabara utaongezeka, idadi ya ajali barabarani pia itapungua sana. Aidha, vyanzo vya ajali za barabarani tumeambiwa hapa kwamba 16% inatokana na ubovu wa vyombo vya moto, lakini pia tumeambiwa kwamba makosa ya kibinadamu ndiyo chanzo kikubwa cha ajali. Kwa hiyo maana yake tunawajibika kuongeza nguvu katika kudhibiti vihatarishi, na vihatarishi hivyo ni pamoja na kuzuia mwendo kasi wa vyombo vya moto au kuendesha chombo cha moto katika hali ya ulevi, kutovaa kofia ngumu, kutofunga mikanda ya usalama katika magari, Lakini pia ukosefu wa vifaa vya usalama vya kuwalinda watoto wadogo wanapokuwa ndani ya magari. Aidha, ni muhimu pia kupambana na kuzuia rushwa barabarani. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, taifa letu linapoteza nguvu kazi kubwa sana kutokana na ajali za barabarani. Tumeambiwa hapa baadhi ya takwimu hazipendezi kabisa. Tunaambiwa mwaka 2023 palikuwepo na matukio ya ajali barabarani 1733, ambapo vifo vilivyotokana na ajali vilikuwa 1647. Aidha, majeruhi wa ajali za barabarani tunaambiwa walikuwa 2716, na inakadiriwa kwamba kama hatua madhubuti hazitachukuliwa kukabiliana na hali hii, ajali mbaya za barabarani zitakuwa ndiyo chanzo kikubwa cha vifo itakapofika mwaka 2030. Ndugu wananchi na waheshimiwa viongozi, pikipiki ni miongoni mwa vyombo vya moto vinavyotoa huduma ya usafiri na usafirishaji wa mizigo na abiria mijini na vijijini. Kwa nia njema kabisa, serikali iliridhia na kuhalalisha matumizi ya pikipiki ili kupunguza changamoto za usafiri. Hata hivyo, ajali zinazohusisha pikipiki zimekuwa nyingi mno na zinaongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Januari mpaka Disemba mwaka jana 2023 kulikuwa na jumla ya matukio 435 ya ajali za pikipiki yaliyoripotiwa. Katika kipindi hicho, idadi ya vifo vilivyotokana na ajali za barabarani zinazohusisha pikipiki ilikuwa 376 ikilinganishwa na vifo 332 vilivyoripotiwa mwaka 2022. Katika kundi hili la ajali za pikipiki, hatuna budi kuendelea kusimamia sheria na hususan katika uvaaji wa kofia ngumu, kutobeba abiria wengi kwenye pikipiki moja na umiliki wa leseni halali ya udereva pamoja na bima ya chombo cha moto. Napenda nitumie nafasi hii kuwasihi sana vijana wangu wa bodaboda wajiunge na shirikisho lao, lakini pia wakate bima yao wenyewe na pia bima ya vyombo vyao vya moto wanavyovitumia. Sasa ili kutekeleza matakwa ya sheria ya usalama barabarani na azimio la Umoja wa Mataifa la muongo mmoja wa kuchukua hatua za kuhakikisha usalama barabarani, kwa kigogo wanaita the UN Decade of Action for Road Safety 2020 to 2030, naomba niruhusu niseme masuala muhimu ninayoona yanafaa kuzingatiwa na Baraza la Taifa la Usalama Barabarani, lakini pia Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani pamoja na wadau. Jambo la kwanza ni kuhusu ukaguzi makini na endelevu wa magari na vyombo vingine vya moto. Tofauti na utaratibu uliopo hivi sasa, ukaguzi wa magari unapaswa kuwa endelevu na ufanyike kwa mwaka mzima badala ya kusubiri hadi kwenye wiki ya usalama barabarani kitaifa. Kwa hiyo yale ambayo yanakaguliwa mara mbili kwa mwaka na hasa mabasi yafaa yakaguliwe hata mara nne kwa mwaka. Jambo la pili ni udhibiti wa magari yanayobeba wanafunzi. Magari mengi yanayobeba wanafunzi mashuleni yana hali mbaya ambayo inatishia usalama wa wanafunzi na madereva wenyewe. Aidha, baadhi ya madereva wa magari hayo wanaonekana kukosa weledi na uadilifu Na kusababisha madhara mbalimbali zikiwemo ajali mbaya. Na mfano halisi ni ile ajali ya ovyo kabisa iliyotokea kule Arusha tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu na kusababisha Watanzania kuondokewa na vifo vya watoto wetu saba. Lakini pia yapo magari yanayobeba wanafunzi wengi zaidi kuliko uwezo wake na inawafanya watoto wanasongamana na kukanyagana sana. Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, ninawataka mkasimamie na kuhakikisha kwamba dereva anayepata leseni ni yule aliyepitia mafunzo stahiki ya umahiri wa uendeshaji wa vyombo vya moto. Na hii inajumuisha madereva wote wa magari ya abiria, mizigo, bodaboda na bajaji. Lakini pia wamiliki wa mabasi, magari ya mizigo, bodaboda na bajaji waelimishwe juu ya nafasi yao katika kudhibiti wimbi la ajali za barabarani. Aidha, madereva wote wanaovunja sheria za usalama barabarani wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, na hii haijalishi ni dereva wa gari binafsi au gari la serikali au taasisi ya umma. Ninawataka pia jeshi la polisi kuendelea kuimarisha doria na ukaguzi wa kushtukiza kwa vyombo vya moto, lakini pia kukagua weledi wa madereva wetu. Na katika hili mtekeleze kwa nguvu zaidi mkakati wa kudhibiti usalama barabarani. Jambo la tatu, nawaomba sana muongeze jitihada za utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa watumiaji wote wa barabara kupitia njia mbalimbali, na hasa vyombo vya habari, redio, televisheni, machapisho mbalimbali, maonesho, sanaa na muziki, mikutano ya hadhara na hata njia ya mitandao ya kijamii ili kuyafikia makundi yote ya watumiaji wa barabara. Ninawataka wadau wa usalama barabarani, wizara, mamlaka, wakala na makampuni kushirikiana kwa pamoja katika swala la elimu ya usalama barabarani na mapambano dhidi ya ajali za barabarani. Ni wakati mwafaka sasa tuhakikishe na kupaza sauti zetu kwa pamoja ili hatua madhubuti zichukuliwe na watumiaji wote wa barabara katika kuzuia ajali. Na katika hatua hii nina ombi maalum kwa vyombo vyote vya habari. Nimefurahi pale TBC wao wana kipindi mara moja kwa wiki kuelimisha umma kuhusu usalama barabarani. Ninaomba na vyombo vingine vya habari tuige mfano huu kwa kuwa na vipindi vingi. Lakini pia polisi, jeshi la polisi, nawaomba sana liendeleze pia elimu hiyo ya usalama barabarani mashuleni. Jambo la nne, ninawataka wananchi na hasa abiria katika vyombo vya usafiri kukemea au kutoa taarifa za uvunjifu wowote wa sheria za usalama barabarani na hasa kuhusu uendeshaji wa mwendokasi na usio salama au uharibifu wa barabara na miundombinu yake. Ninawaomba wadau wote wa usalama barabarani kujipanga vizuri ili kuhakikisha mnabadilishana uzoefu wa mbinu za kukabiliana na ajali za barabarani katika taifa letu. Lakini jambo la tano ni matumizi ya TEHAMA katika kudhibiti ajali na makosa mengine.
Rahisisha ufanyaji kazi licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa ambazo zinaambatana na matumizi ya hiyo teknolojia. Napenda kupongeza kazi na hatua zilizochukuliwa na Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, lakini pia Jeshi la Polisi hadi hivi sasa. Ninachowataka ni kwamba muende mbele zaidi. Baraza la Usalama Barabarani pia lijifunze kutoka nchi zilizopiga hatua katika nyanja hizi na kuishauri serikali jinsi ambavyo teknolojia ya kisasa inavyoweza kutumika katika kulinda maisha ya watu wetu na mali zao wanapotumia barabara. Jambo la sita ni kuhusu kutoa nafasi zaidi kwa madereva wanawake. Ukitazama vihatarishi ambavyo nilivieleza awali, wahusika wengi ni madereva wanaume. Kama ni mwendo kasi, kama ni ulevi, ubabe barabarani, wengi wa wahusika ni madereva wanaume. Kwa hiyo napenda kutoa rai kwa waajiri wote kutoa nafasi zaidi za upendeleo kwa madereva wanawake. Inaonekana akina mama ni makini zaidi kuliko sisi wababa. Lakini na sisi na madereva wanaume tuache fedha waliangalie. Lakini kuhusu gharama kubwa za uniform za bodaboda, hebu na nyinyi kama shirikisho na nyinyi mjitazame kuona namna ambavyo mnaweza mkachangia gharama za uniform za bodaboda walioko chini ya shirikisho. Na mwisho, kuhusu SACCOS za bodaboda kukopeshwa fedha, na yaomba mabenki yako hapa, hii ni fursa, hebu liangalieni na nyinyi muone uwezekano wa kuzikopesha SACCOS za bodaboda ili waweze kuenenda vizuri vijana wetu na kuchangia pato la taifa. Sasa baada ya kusema hayo, ninayo heshima sasa kutamka kuwa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama kitaifa mwaka 2024 yamezinduliwa rasmi na ninawatakia wote maadhimisho mema. Asanteni kwa kunisikiliza.